Songea, ndio maana inaitwa ala sogezi. Haya, twende kuzungumzia kuhusu sauti za Kiswahili. Sauti za Kiswahili pia huitwa sauti za nini? Zinaitwa sauti, pia huitwa nini? Vitamkwa. Sauti pia huitwa nini? Lakini wakati mwingi utakuwa unatumia tu neno sauti. Kwa hivyo sauti ni nini? Ni mlio ambao hutolewa na ala za matamshi zinapokaribiana. Wakati ala za matamshi au ala za kutamkia zinapogusana au zinapokaribiana, sauti ndipo inateka. Si nimekwambia kuwa hewa inatoka kwenye mapafu, na wakati hewa hiyo inatoka ikifika kwenye kinywa, wakati ala hizi za kutamkia au ala za sauti zinapogusana, kwa sababu ya ile hewa, utapata kuwa tunapata nini? Sauti. Na kuna aina mbili kuu za sauti, lakini hata kabla sijakueleza kuhusu sauti, wakati wote ukitaja sauti au ukiandika sauti lazima uweke nini? Mshazari kule kando. Wakati wote, hata iwe ni sauti gani, lazima uweke mshazari kando. Kwa nini unaweka mshazari pale kando? Unaweka ili uweze kutofautisha na nini? Na herufi, kwa sababu herufi hauweki mshazari. Kwa hivyo wakati wote ukiambiwa onyesha sauti fulani katika mtihani, lazima kule kando uweke nini? Mshazari. Lakini wakati unaandika herufi tunaona hakuna kitu hata unaweka, unaandika tu a ba, si ndio? Lakini sauti wakati wote unaweka nini? Mshazari kule kando. Alafu sauti huandikwa kwa herufi ndogo. Si unajua hivyo? Herufi ndogo wakati wote. Kuna aina mbili za sauti, kuna irabu na konsonanti. Irabu na konsonanti. Si umeshapata pale irabu ni a, e, i, o. Kwa hivyo kila mtu aseme. Ni muhimu sana hata ujue vile zinatamkwa vizuri, kwa sababu utakuwa unazungumzia kuhusu vigezo vya kuainisha. Utakuwa unazungumzia jinsi ambavyo kila mmoja wapo imeainishwa. Kwa hivyo kutamka ni muhimu sana wakati unapata sauti, lakini nitakufunza kila mmoja wapo vile inapaswa kutamkwa. Kwa hivyo ni sauti ambazo wakati wa kutamkwa hutamkwa bila hewa kuzuiliwa au hewa kubanwa katika matamshi. Wakati hewa inatoka kwenye mapafu inakuja kwenye kinywa, wakati unatamka irabu, hewa haizuiliwi mahali popote au haibanwi na ala yoyote ya nini, ya matamshi. Unaelewa? Hakuna yoyote inabana pale ama inasimamisha ile hewa, zinatamkwa tu, hewa inaruhusiwa kupita. Unaelewa? Haya, na tumesema ujue tu katika lugha ya Kiswahili hizi irabu ni ngapi? Ni tano peke yake. Hizo tumesema a, e, i, o na u. Kuna vigezo vya kuainisha irabu, na nimekwambia haya ni mambo yanayozingatiwa katika kuweka irabu katika makundi mbalimbali. Yaani ni katika kuzifafanua au kuzigawa irabu za Kiswahili katika vikundi mbalimbali, mambo yafuatayo yanazingatiwa. Wakati wote unakumbuka ulimi na midomo. Kwa hivyo unaangalia sehemu ya ulimi, mwinuko wa ulimi na nini? Mkao wa midomo. Yaani irabu hiyo inatamkiwa katika sehemu gani ya ulimi? Hiyo ndio ya kwanza. Inatamkiwa katika sehemu gani pale kwenye ulimi? Alafu pili, ulimi unainuka vipi? Unainuka kwa kiasi gani? Unainuka vipi ule ulimi? Kisha unaangalia mkao wa nini? Wa midomo. Kwa hivyo kama wakati unaangalia sehemu ya ulimi ya kutamkia kinywani, unapata kama zile umeandika, si umeandika hapo tofauti. Unaweza kuwa ulimi uko katikati, si ndio? Au uko wapi? Uko juu au uko chini. Haya, vile vile katika mwinuko inaweza kuwa umelala nini? Chini ya kinywa, au unaweza kuwa uko katikati ya kinywa. Na irabu ukiangalia mkao wa midomo, kuna mikao miwili. Unaweza kuwa imetandazwa, midomo imetandazwa, au midomo imefanya nini? Imeviringwa. Imetandazwa au imeviringwa. Utaona vile kutandazwa kuko. Unaelewa? Hizo ndio namna tatu za kugawa irabu. Kwa hivyo tuanze na a. Kila mtu aseme a.
A. A. Sasa lazima wakati unaangalia uangalie sehemu ya ulimi ya kutamkia, sehemu ya ulimi. Ulimi hapo uko katikati ya kinywa. A. A. Hata wewe unasikia hujagusa chini, si ndio? Na usikii juu. Kwa hivyo katikati ya kinywa. Aya, ukiangalia mwinuko wa ulimi, ulimi kulala chini kwenye kinywa. A. A. Ukimalizia kutaja ile a, unasikia ukigusa chini. A. Sasa unajua hata kama kwako usikie, angalia mwenzako. A. A. Tunaona iko chini. Chini ya kinywa. Alafu midomo imetandazwa. Angalia midomo a. A. Imetandazwa. Midomo inaweza kuwa, mikao ya midomo ni miwili. Inaweza kuwa imetandazwa au mviringo. Mviringo ni ile unasema inakaa kwa Kiingereza mwabu mwasemaje? Circle, ni kama circle, si ndio? Alafu kama haijaviringwa imefanya nini? Tunasema imefanya nini? Imetandazwa. Kama vile ukisema a, tumeachilia tu mdomo. A. A. Aya, tamka e. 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 Kwa hivyo unasikia ulimi unakuja sehemu ya mbele ya kichwani. E, unarudisha e. Yaani unapeleka mbele ya kinywa ulimi e. Unakuja mbele ya kinywa. Angalia mwenzako kama ulimi unakuja mbele. E. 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 Pia unakuja mbele na uko katikati. Yaani ukiangalia umeinuka vipi, ulimi kuwa katikati ya kinywa. E. Aya, mkao wa midomo, utamko wa midomo ikiwa nini? Wazi. Midomo ikiwa wazi. E. E. Siko wazi? E. E. Aya, I, tuseme I. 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 Sasa I, ulimi huwa katikati sehemu ya mbele ya kinywa pia. I pia ni kama S, unakuja mbele. Lakini I, ulimi unainuka unakuwa juu, juu ya kinywa. I. I. Si unasikia unataka kugusa huku juu. I. Umegusa juu. Uko juu ya kinywa. I. I. Aya, alafu midomo iko vipi? Vile vile iko wazi, au unaweza kusema tandazo. Si nimekwambia tandazo. Tandazo ndio wazi. Unaelewa? Aya, twende kwa O. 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 Sasa ulimi uko ndani ya kinywa, si ndio? Uko nyuma kinywani. Uko nyuma kinywani. O. O, umerudisha ulimi uko ndani. O, uko nyuma. Alafu umeinuka kidogo huko katikati, umeinuka kidogo huko katikati. Ukirudia mambo haya lazima wakati utakuwa unarudia utakuwa unafanya hivyo peke yako na watu watafikiria. Ukisoma lazima ufanye hivyo ndio unakumbuka vizuri. Haya, midomo iko vipi? O. Sasa ndio imeviringwa. Si unaona imeviringwa? O. O imeviringwa. A, E, I zote ni tandazo, si ndio? Haya, O na U ndio zimefanya nini? Zimeviringwa. Haya, tamka U. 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 Ulimi uko wapi? U. Umerudisha huko nyuma ya kinywa ulimi. U. Sikiliza ulimi wako. U. Uko nyuma ya kinywa, si ndio? Haya, uko juu ya kinywa vile vile, ulimi wenyewe umeinuka juu ya kinywa. Alafu unatamka mdomo kama umefanya nini? Umeviringwa. U. U. Si unaona? U. Tutaendelea tu na kusoma mpaka uelewe. Haya, nataka nitawapa wakati kesho wa kuandika, kwa sababu bado hatujaandika, si ndio? Kuna sehemu nataka uandike. Hawa pia jamaliza, nataka niwape kitabu wamalizie, alafu nitawaambia pia nyinyi muandike baadaye, si ni sawa? Kuwa na siku njema.